Mipaka IEBC imezindua rasmi shughuli ya kuwasajili wapiga kura kote nchini. Mchakato huo ulizinduliwa na mwenyekiti wa tume hiyo Isaac Hassan katika mtaa wa Pumwani, eneo bunge la Kamukunji. Hassan amefutilia mbali hofu kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kwamba vifaa vya usajili maarufu kama BVR havitatosha. Aidha, amesema tume hiyo inanuia kuhakikisha kuwa kila Mkenya ambaye ametimu umri wa miaka 18 na ana kitambulisho amepata fursa ya kusajiliwa.
Those who have registered do not need to come back and register again. I want to repeat again. Those who have registered in the last general election and are already on the voter register do not need to come back and register again unless they want to change their polling station. If they want to change their polling station, they can come back and apply to change their polling stations. That's all. This one is meant for new voters, those who did not register in the last general election, and those who have reached 18 years of age and have acquired ID cards. We are targeting to register 4 million Kenyans across the country, across the 1,450 wards. We have distributed the BVR kits according to the sizes of the wards and the population, and the criteria and the distribution list is available on the Commission website.
Tukisalia na masuala hayo, viongozi wa muungano wa CORD wamehimiza tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kuongeza muda wa kuwasajili wapiga kura, wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Vinara hao wa upinzani wameitaka IEBC kuongeza muda wa usajili hadi siku 60 na sio 30 kama ilivyopangwa. Vinara hao aidha waliishtumu IEBC wakidai kuwa imependelea sehemu zingine zaidi, kwani wamepeleka wahudumu wengi ikilinganishwa na maeneo mengine, haswa ngome za CORD.
Na tumewahi kuyazungumzia kwa kirefu tangu jana, na kwa hivyo tungetaka wakati huu haki itendeke. Nauliza Wakenya wenzetu wajitokeze kwa wingi mahala popote walipo. Mwenye kitambulisho ambaye hana kura, wakati ni sasa, ili wajiandae kwa uchaguzi ujao.
Wakati huu tumekagua vile wamesambaza, tunaona kuna ubaguzi. Kuna eneo zingine ambayo zina watu wengi zaidi ambaye wana vitambulisho na hawana kura, wamepewa vifaa chache.
That if you have an identity card and you have never been registered as a voter, your time is now. Please go to the registration centers, the visible constraints notwithstanding, and register to be ready to exercise your right to elect a government of your choice come next elections.
Kwingineko, maafisa wawili wa polisi wamehukumiwa miaka 7 gerezani kwa kupatikana na hatia ya kuua bila kukusudia mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Kwale mwaka 2014. Maafisa hao Veronica Gitahi na Isa Mzee walipewa hukumu hiyo na mahakama moja Mombasa kwa kumuua Kwekwe Mwandaza mwenye umri aliyekuwa na umri wa miaka 14. Jaji Martin Muya alitoa hukumu hiyo baada ya kubaini kuwa maafisa hao walitekeleza mauaji hayo walipovamia makazi ya msichana huyo, lakini akafutilia mbali ombi lao la kupewa fidia kwa familia. Baada ya uamuzi huo, familia ya Kwekwe na mashirika ya kutetea haki za jamii ilionyesha kutoridhika kwake na hukumu iliyotolewa.
This case has pretty took a very short time to be delivered. However, we felt that 7 years given by the judge is far too little. Killing an innocent child, 14-year-old child, and the only child of the mother.
Sisi tunarudi kupekua, na alivyosema Sheikh Muhuri na Haki Afrika pamoja na other organization like minded, Tutaweka kesi kotini, hatujaridhika na hiyo kifungo.
Mimi sikuridhika na ile miaka niliambiwa nitafungwa. Ile miaka ni kidogo, ile miaka ni kidogo sana. Sikuridhika kabisa. Kama atafungwa na ile miaka 7, tafadhali wachiliwe.
Toka, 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 wachie. Oh my goodness. Fungue, fungue.
Ripoti iliyotolewa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch imesema kwamba mamia ya wanawake na wasichana wadogo walinajisiwa katika ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 humu nchini. Vilevile, ripoti hiyo imeeleza kuwa waathiriwa wanaishi katika maisha ya uchochole na mazingira mabovu.
We're talking about the lives of individuals that were shattered between December 2007 and January 2008. And since that time, the men and women whose stories are narrated in this report have been unable to move on with their lives. And that is why it is inevitable that we go back to this period in time of our history as Kenyans and seek to address the impact, the consequences of serious harm that these individuals have suffered to date.
The stigma that goes around a mother having to bear a child that is born of rape is very great. But I'd also like to talk about the children themselves, because first of all, they are carried in rejection, and they are born in rejection, and they live in rejection. Those children, as they grow, are constantly abused. They're abused even before they're 1 year old. They're abused because sometimes they are born to very young girls, girls who still had their life ahead of them, born to children who to girls who wanted to continue their education and are unable to.
Waziri wa Ardhi Profesa Jacob Kaimenyi ametoa onyo kwa maafisa wa ardhi kote nchini dhidi ya kujihusisha na ulaji rushwa unaoambatana na wizi wa stakabadhi katika wizara yake na afisi nyinginezo za ardhi. Aidha, Kaimenyi ameonyesha kughadhabishwa na kile alichokitaja kuwa matukio ya kupotea kwa hati miliki halali zinazobadilishwa na kuwa ghushi. Kaimenyi ameyasema hayo alipokuwa akiwahutubia zaidi ya wafanyikazi 200 wa idara ya nyumba na kuhusiana na mfumo mpya wa kisasa wa kudhibiti ardhi na ujenzi.
And documents disappear from files. Documents. We will not entertain that anymore. Where you find that the genuine documents have disappeared, it is the fake ones which have resurrected or have come from nowhere. Please. I think time has come when we should do systems audit. Because I can't understand why if many files are missing. You can argue it is the other state department, even yours. Why are they missing? Again, if we find you, we shall hold you to account. I can tell you that for sure. It's not a threat. Files should not disappear at all. Just imagine whether it's your brother, it is your sister who needs a service from you. Since I came, that is a story I've been hearing. Missing files.
Na mtazamaji, natamatisha Mbiu ya KTN kwa sasa, lakini katika muda usio mrefu kwenye KTN News nitaendelea na taarifa zaidi kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Endelea kuwa nasi.